Limekuwa tukio la kushangaza na kushtua. Chini ya saa 24 hili limefanyika kwa upesi na kuleta mbwembwe na mshike mshike baina ya wananchi, hasa wale wa Trans Nzoia na serikali ya Kenya. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya hii leo ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 pesa taslim au bondi ya milioni 1. Hii ni baada ya kufikishwa mahakamani kuhusiana na mashtaka yanayomkabili. Katika uamuzi huo, mahakama pia imeagiza kwamba Natembeya asiripoti kazini kwa kipindi cha siku 60, hatua ambayo imezua hisia mseto miongoni mwa wakazi wa Trans Nzoia na wafuasi wake. Wachambuzi wa siasa wanatafsiri tukio hili kama pigo kubwa kwa utawala wa Natembeya, huku wengine wakiona kama njama ya kumvunja kisiasa kabla ya uchaguzi ujao. Mijadala ya hisia imetanda na kutanda katika mitandao ya kijamii. Maswali yanaibuka iwapo ni haki inatendeka au ni siasa chafu zinachezwa. Kwa sasa macho yote yako Trans Nzoia, ambapo mvutano wa kisiasa huenda ukaathiri maendeleo na utulivu wa kaunti hiyo. Mungu azidi kuwapigania wakazi wa Trans Nzoia na viongozi wao. Siku zote tuzidi kuombeana mwisho mwema.